Nani?
Naitwa Hawa au Mama Rujaina.
Mm. Ndiyo. Hawa au Mama Rujaina. Watazamaji wa Bongo TV wanataka kufahamu ilikuwaje.
Bwana, yani nakwambieni wadada wenzangu, kumwamini mtu ni kitu kibaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi yule dada nilimwamini kama ni dada yangu au ni mama yangu, maana ni mtu mzima kanipita kiumri.
Mm. Ndiyo.
Unaona, mimi niligombana na mume wangu.
Mm.
Nilivyogombana na mume wangu tu, yani maneno tu pale na pale, mume wangu alikuwa anawasikiza watu wa nje, yule baba tukaachana.
Mm.
Alafu alinifukuza usiku.
Mm.
Kwa yule dada akanisaidia kulala.
Mm. Ndiyo.
Aliniambia tu Maru, njoo lale, asubuhi utafanya sehemu ya kwenda. Mimi nikasema sawa dada, naomba nisaidie.
Mm.
Akachukua vitu vyangu akaniwekea ndani, nikalala, akanipisha kulala vizuri.
Mm.
Mimi asubuhi nikachukua nguo zangu nikaenda kwa marafiki zangu kuna baa.
Ndiyo.
Unaona eh?
Mm.
Nimeenda kule nikapata hela nikapanga chumba changu.
Mm.
Mambo yalikuwa yanaenda.
Mm.
Lakini tumekwenda na yule mwanaume alikuwa nini? Bado tunapendana.
Mm.
Yeye anakuja kwangu na mimi nakuja kwake.
Mm.
Sijui unanielewa.
Ndiyo.
Sasa yule dada alikuwa nayo namba ya simu, nilikuwa ni mwazima kipindi hiko sina simu.
Mm.
Mume wangu akisafiri mimi namwazima simu.
Mm.
Niambia bwana, naomba niazime simu nimpigie mume wangu, unaona nitumie hela ya kula sijui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyoachana, kwa ile namba bado ipo kwenye simu yake.
Mm. Kwenye simu yake.
Kwa alikuwa anampigia baadaye, naomba niazime hela ni umpe mwanangu hapo, mimi niko mbali.
Mm.
Yule mume wangu mimi hana roho mbaya, anampa hela buku 2000, anampa yule mtoto, akirudi kama ampi kama anampa watajua na wenyewe.
Mm. Mm. Ndiyo.
Basi imekwenda sasa mimi nilikuwa nakuja pale nalala, na yeye mume wangu anakuja kule nakopanga analala, asubuhi anaenda mishemishe zake. Sasa siku hiyo yule mwanaume alikuja nyumbani saa 9 ya usiku.
Mm. Mm.
Alivyokuja nyumbani saa 9 ya usiku akanigongea dirishani, Mama Lu, Mama Lu, mimi nikaitika.
Mm.
Niliposikia sauti nikajua ni yeye, nikamfungulia, tukaingia ndani, tukalala zetu.
Simu inaita. Shakata. Mm.
Yaani ile usingizi ule unakuja tu, simu inaita.
Mm.
Simu nikiangalia namba ya nani? Ya yule dada.
Kipindi hicho mumeo amekuja kwako sasa.
Ehe, amekuja kwangu.
Mm.
Nikiangalia namba ya yule dada, nikamwambia jipokea. Yule mume wangu hataki kupokea.
Mm.
Akasema ah, bwana achana naye.
Mm.
Akapiga tena, mume wangu akakata, akapiga tena. Nikamwambia hapa lazima ufanyeje?
Uipokee.
Upokee. Kweli akaipokea. Alipopokea nikasikia yule mdada anaongea, "Halo, kwani uko wapi?" Yani ile, yaani anamkolomea kama ni mumewe.
Mm.
Unaona? Mimi nikashtuka nikamwambia, mbona anamkolomea kama ni mumewe, afu mimi mwenye mume niko mpole.
Mm, umetulia.
Kwani hapa nini kinachoendelea?
Mm.
Akasemaje mume wangu, bwana mama ile, mimi niko wapi? Niko kwa Mama Lu, afu utatugombanisha.
Mm.
Basi yule dada akakata simu. Alipokata simu yule bwana tumeamka mpaka asubuhi.
Mm.
Nikachukua nguo naisi, nguo zake nilizifua, nikatia kwenye ndoo, tunafuatana sasa, tunatoka nyumbani kwangu tunakuja nyumbani kwake.
Mm. Ndiyo.
Tukakutana naye yule dada njiani, sijajua yeye anaenda wapi.
Mm, njiani hapo. Mm. Mm.
Akanisalimia za asubuhi, mimi nikamuitikia mzuri, na yule akamsalimia yule mwanaume za asubuhi, na yule akaitikia. Akaniambiaje yule mwanaume, sasa Malungi kwa mimi kama yule demu wangu si unaona kanisalimia, nimekaa sasa demu wangu sasa nisalimia, nikamwambia bwana mimi nifanyaje, nishaachana nayo.
Mm.
Unaona?
Ndiyo.
Basi nimefika mpaka nyumbani kwake, tumetulia ndani kwake, tulivyotulia yule bibi azidi kutuma message, tunaona message za mapenzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mwanaume akiona
Wewe hapo ulichukua simu yake.
nilichukua simu yake, lakini simu yake na nini na roki.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikisikia message nikichungulia hivi yule anaipeleka hivi, yani kama anaifuta fulani hivi.
Mm.
Unaona, mimi nikasema ah, subiri nifanyaje nipotezee. Sasa imeenda ile hali nini bado inaendelea, afu na yule mwanamke anapenda kumsumbua nani?
Mm.
Yule mwanaume.
Mume wako. Mm.
Mimi nikachukua namba yule dada. Nilivyochukua namba yule dada, nikamtafuta.
Mm.
Nilivyomtafuta, nikamwambia dada yangu, samahani.
Mm. Mm.
Mama Ilini, wewe ni mtu mzima.
Ndiyo.
Mimi ni mtoto mdogo kama, yani kama ni mwanao, unaona, au mimi kama ni dada yangu au kama ni mama yangu.
Mm.
Kwani wewe na mume wangu kinachoendelea ni nini?
Mm.
Yule namuuliza sasa yule bibi, mimi kitu kiendelea nini mimi na mume wako?
Unamuuliza sasa. Mm.
Nikamwambia hamna. Unakumbuka kuna siku moja alikuja mume wangu nyumbani kwangu, ulimpigia saa 9 usiku.
Mm.
Alafu uko unamuhoji kama ni mumeo.
Mm.
Alafu mimi mwenye mume niko pembeni.
Mm.
Nikueleweje vipi we dada? Hamna, hakuna kitu kinachoendelea. Mimi siwezi kuishi na mume wako. Siku nilivyokuja nilikuta shuka kampa, katandika chumbani kwangu.
Mm. Chumbani kwako. Mm.
Nikamuuliza, hii shuka imefikaje na shuka ya mtu fulani ya mama Elini?
Mm.
Akasema mimi nilimuomba. Ulimuomba, ulimuombaje?
Mm.
Sina shuka. Nikamwambia huna shuka.
Baba Bite yupo, kuna baba anaitwa Baba Bite.
Mm.
Baba Bite mwanaume mwenzio. Kwa nini kumwomba shuka?
Baba Bite ni nani yenu hapo?
Ni jirani yetu.
Ah.
Ehe, chumba cha pili. Na yeye msela tu, nikamwambia kwa nini hukumuita kumwambia bwana nistiri shuka nijifunike kwa sababu mimi nituviachana nilichukua kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Akasema hamna, mimi nimemuomba tu kwa sababu yule mdada msela kama mimi tu, kwa hiyo mimi kanipa kaniazima.
Mm.
Nikamwambia sawa, naomba shuka ufanyaje urudishe. Kweli akairudisha.
Mm.
Imeenda imeenda. Mume wangu sasa
Mm.
akaniambiaje, Maru mimi njaa inaniuma.
Mm.
Nikachukua kwa sababu yeye akisafiri ananipaga mchele, yani ananihudumia kama mkewe, lakini bado hatukai pamoja.
Mm. Ndio.
Basi mimi nikapika, nilivyopika yeye karudi kazini, mimi niko nyumbani.
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi nikachukua chakula nikampelekea nyumbani kwake. Kala kamaliza. Mimi sikulala siku hiyo, nikaondoka zangu.
Mm. Mm.
Naondoka, yule mwanaume anavaa nguo, anafanyaje? Anaenda rangi zake kumfuata mgeni.
Ndio. Mm.
Mgeni sio wa kiume, ni wa kike.
Wa kike.
Ni demu wake.
Demu wake mwingine.
Ehe, demu wake mwingine.
Mm.
Mimi sina taarifa, nimelala. Yule dada mimi nilivyomuuliza vese tukakasirikiana, yani atuongei.
Ndio.
Unaona?
Wewe sasa ulijuaje kama mumeo anaenda kumpokea demu wake mwingine?
Ndio niliambiwa sasa na huyu dada.
Ah, huyo ambaye ulimfumania.
Unaona eh? Ehe, ndio nilifumania.
Mm.
Nimefika nyumbani nimelala zangu kama saa 9 au 7, saa 4 ya usiku au saa 5.
Mm.
Ananipigia simu. Mimi simu yangu nikilala natoaga nani mlio.
Mm.
Naweka tu vibration, sitaki mtu anisumbue.
Mm.
Sasa na asubuhi naamka nakuta miskolo ile namba, nikasema hii namba si yule dada Mailini, mimi nikaipotezea.
Mm.
Ndio nimechukua hela yangu naenda kunywa supu asubuhi hiyo.
Mm. Mm.
Akanitafuta tena yule dada yule Mailini. Halo, mi we vipi? We si Mailini, ndio Malu. Nikamwambia vipi unajipya?
Mm.
Mama Lu, mimi nataka nikwambie ukweli, niambie. Mimi baba Dani siwezi kutembea naye mume wako wewe kwa sababu gani?
Mm.
Hapo jana usikuja kumpeleka chakula? Ndio.
Mm.
Mimi umetoka tu. Nimekuta mwanamke anamuingiza. Unaona eh? Kaenda kumfuata mwanamke nani Zakia kamuingiza ndani.
Mm. Mm.
Kwa mimi nakwambia mimi bwana wako siwezi kufanyaje? Kutembea naye.
Kutembea naye.
Yule dada alinifuata mpaka kule nilikopanga, anakuja kuniambia maneno.
Mm.
Mama Lu, yule mwanaume akufai tena anakupotezea maisha. Tafuta hata kazi, tafuta kazi ufanye. Yule bwana sio, nakwambia mdogo wangu, mimi nakufai ni kama mdogo wangu, kama dadako.
Mm.
Unijui na mimi sikujui.
Mm.
Kwa yule mwanaume hapana, tafuta mwanaume mwingine, yule akufai.
Mm.
Kanipa maneno kibao, mimi kichwa hili ni sasa.
Ukajaa kichwa.
Mimi mpaka kwa mume wangu nikafika, nilifika kweli nikamkuta ule msichana. Ule msichana tena akanikaribisha, karibu, mimi asante. Kuna nguo zangu tu niliziacha.
Mm.
Nikachukua nguo zangu mimi nikaondoka zangu.
Mm.
Akanipigia simu yule dada. Vipi umemkuta? Nikamwambia ndio umemkuta. Umemfanyia? Nikamwambia sijafanya kitu chochote. Kumbe yule dada kufanya vile na yule leo anafanyaje?
Mm. Inamuuma.
Inamuuma. Kumbe ni mke mwenzangu, yule mke mwenzangu wa pili.
Ehe.
Unaona eh? Sijui mchongo unavyoenda.
Kwa hiyo hapo mlikuwa amewakutanisha sasa wanaume watatu, wanawake watatu, mwanaume mmoja.
Ehe. Wehe, mwanaume mmoja.
Mm.
Sijui kinachoendelea. Nikamwambia mimi nifanyaje? Nimeachana naye. Haya poa, haya poa. Mume wangu kufanya vile lakini bado anafanyaje? Ananipenda.
Mm.
Yule mwanamke akaondoka. Alivyoondoka akanifuata nyumbani kwangu. Bwana, mimi akapiga simu sana. Mimi kufanyaje? Sikumpokelea na mimi nyumbani kwangu nilipofika, nikabana kufuri kaondoka kwa marafiki zangu kwenda kupumzika.
Mm.
Yaani na mawazo.
Mm. Kichwa hakijakaa sawa hapo.
Basi kapiga simu sijapokea, akaja kwa rafiki yangu kula akanikuta. Malu, mbona simu yangu hujanipokea? Nikamwambia una shida gani?
Mm.
Kwanza una shida gani?
Kipindi ambacho umetoka kwako na ukafika hapo ukamkuta mwanamke mwingine katika chumba chako, mumeo alikuwepo ama?
Aliwepo.
Alikuwepo. Alikuongeresha kipindi hicho unaingia ama?
Yeye hakuniongelesha, nilimuongelesha mimi.
Mm.
Nilimuuliza huyu mke mwenzangu hakunijibu.
Mm.
Kila nikimuongelesha akaniambia achana na mimi. Kwa mimi pale nikasema kama nikuache, basi mimi naendelea nini?
Mm. Yule kipindi hicho unaongea na yule mwanamke mwingine alikuwa anafanya nini hapo?
Kukuacha. Kaka anatusikiliza tena, kakaa kwenye kiti, bora angekuwa amekaa kwenye kochi.
Anawasikiliza. Mm.
Kwenye kiti mwanaume kakaa kwenye mwanamke kakaa kwenye kitanda, mwanaume kakaa kwenye kiti.
Mm. Mm. Ukawa unazungumza sasa.
Yule mwanaume bwana, mimi naomba nisamehe, siku nini siku nini, si unaona eh?
Mm.
Sisi wanawake sasa akili zetu ndogo. Mimi nikafanya nikamwa kumsamehe.
Mm.
Unaona, tukatoka pale mpaka nyumbani, tumepumzika pale, unaona tumepumzika tukaja tena.
Mm. Mm.
Lakini nimefumania, lakini bado nifanyaje? Nimekuja tu kwa mume wangu. Unaona eh? Basi lakini bado nini? Tunapendana si wenyewe.
Mm.
Basi tumepumzika, tulivyopumzika
Mm.
asubuhi siku ya tatu, nilikaa siku tatu nyumbani kwake.
Mm. Ndio.
Asubuhi ananiambiaje?
Baada ya fumanizi sasa hapo.
Nikakaa nyumbani kwake siku tatu. Asubuhi tumeamka, ananiambiaje?
Mm.
Mke wangu bwana, mimi nataka niondoke kazini, si nitakukuta hapa hapa.
Ndio.
Nikamwambia utanikuta niende wapi?
Mm.
Au hutaki kwenda nyumbani kwako? Nikamwambia hamna, kama unataka niende nitaenda, kama unataka nikae nyumbani kwako utafanyaje?
Mm. Mtakaa.
Kaa. Hamna, wewe kaa, mimi naenda kazini nitakukuta. Sawa.
Mm.
Na yeye ananibembeleza.
Mm.
Unaona, nikachukua mia kama mia, nikaenda dukani, nikanunua jani langu la chai, nikanunua mama na iliki, nikampikie bebi.
Mm. Mm. Mm.
Dada, kilichonikuta kubwa kuliko.
Eh.
Nimeingia ndani, napika chai, nimewasha gesi, nimeweka sufuria juu. Mama majani yangu, nani iliki yangu.
Mm. Mm.
Mwanaume anamimina maji kwenye ndoo, akachukua mswaki, akachukua sabuni dada, akaweka mlangoni.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh?
Eh.
Alivyoweka mlangoni kitu chake. Yule mume wangu mimi ana masaa mawili au matatu chooni. Saa lake hili yuko ndani.
Moja. Mm.
Sasa nikasema vitu vyote nimeandaa, nimeweka hapa chini, nimsubiri mwenzangu tunywe chai. Mbona mpaka saa hizi bwana kuliko na ameanguka?
Mm. Chooni huko.
Nikapata akili.
Mm.
Nikaenda kuchungulia, nikakuta maji nje pale yanapigwa na jua, maji, mswaki na sabuni.
Nje. Mm.
Nikiangalia chooni nikakuta kwichikwichi. Yaani mtu hajaingia chooni.
Kumefungwa. Mm.
Nikiangalia chini pale nikakuta viatu vya chooni. Nikiangalia ndani nakuta simu. Yule bwana bila kutembea simu hawezi.
Mm.
Nikasema kudade huyu kaenda wapi? Nikasema subiri.
Mm.
Nikasimama pale mlangoni kwangu pale.
Mm.
Nilivyosimama ndo nawaza, huyu kaenda wapi?
Mm.
Mungu si wasumani.
Mm.
Yule ndo anatoka sasa chumba cha pili. Kama mtu au kama utadhani mbwa sijui nifanye sijui kama kuku sijui anawindwa. Yaani ile anang'ata.
Mm. Ananyata.
Anaingia chumbani kwake.
Mm.
Kufungua pazia. Mimi hapa uso kwa uso.
Mm.
Bwana kastuka. Ah, kuna hadi nimejua kana mtokea kwa mama Elini.
Mm.
Pale nakwambia vurugu vurugu, mwanaume akanidaka mimi, weka kwenye kitanda.
Mm.
Funga mlango na kufuli.
Mm.
Sasa ndo nikaanza kulia tu ndani mule. Sasa pale jinsi ya kufungua si ninashindwa kumfuata yule mwanamke.
Mm. Ndio.
Yule yule alinipokea ananiambia yule mwanaume sio.
Mm. Yule aliyokuambia wewe ni kama mdogo wangu aliokupa ushauri.
Umo umo ndugu yangu.
Mm.
Mimi ndo ninalia hicho sasa. Mnatukana, nikamwambia no, yaani udada mimi alinifuata mimi mpaka nikupanga, ananiambia mwanaume sio.
Mm. Mm.
Kumbe ananizunguka, ananichota akili, anamtaka mume wangu.
Mm. Mm.
Ah, humu ndani patanuka. Mama niliulia nasaga meno.
Mm.
Mama chupa chai kule. Vipande vipande.
Ukaanza ku
Hi. Nakwambia wewe sasa ninaanza kumpiga mwanaume sasa hasira, nakwambia hasira. Yule mwanaume nikasema hapa natokaje? Nikamwambia mimi nina mkojo.
Ndio.
Akasema kojoa hapo hapa chini hapa ninakupa dumu.
Mm.
Kojolea mimi nitaenda kumwaga. Nikamwambia hapana.
Mm.
Nikakaa hasira, nikakaa nimezipunguza, kumbe na dongi.
Mm.
Nikamwambia nina mavi.
Mm.
Nataka nikanye.
Mm.
Unaona? Una mavi kunya ndani mumu.
Mm.
Sasa najua mimi akinifungulia nitaenda kwa yule dada.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi mavi siwezi kunya ndani chooni nakujua. Naomba nifungulie. Mimi siendi kumfanyia kitu chochote demu wako. Nifungulie, yule hataki.
Mm.
Nikasema sawa. Hapa nikasemaje? Nitulie kama hasira ifanyaje? Zimeisha.
Mm.
Nikajifanya kimya, tulia basi mpenzi wangu, sijui nisamee.
Ana ye
Mwanamke mwanaume anapiga magoti, yani nisamee tena lile alinipiga lile.
kipindi hicho umetoka kumfumania siku 3 za nyuma hapo.
Za nyuma.
Mm.
Alafu akanipiga tena kubwa kuliko.
Mm.